Mswadakta mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye Shajara ndani ya Sema na Citizen, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, kama kawa kama dawa, tuko na mgeni ndani ya studio. Labda uweze kujitambulisha kwa mtazamaji apate kukufahamu.
Kwa majina naitwa Ann Mumbi. Ann Mumbi Kuria ama Mombling ama mother of five.
Kabisa. Ehe. Ann Mumbi, unatokea wapi?
Mi nimetoka mtaa wa Huruma, lakini kwetu Shago ni Gilgil. Nimezaliwa Huruma, nikalelewa Huruma, nimesomea Huruma. Na Huruma inanga Huruma.
Kusema huruma haina huruma unamaanisha nini?
Ni kumoto kama pasi.
We, haya, tunataka kusikia mambo moto moto ambayo yalikutokea huko Huruma. Tuelezee maisha yako.
Life yangu nilikuwa na ndoa for 9 years. Nikatokanga kwa hiyo ndoa juu sikupatanga mtoi. After hapo
Ulikaa kwa ndoa, ulikuwa na miaka mingapi uolewe kwanza?
yani unajua ukilose mzazi ukiwa mdogo, kwanza ukiwa dem, changamoto huwa mob. Juu kwa zile mkono umewachwa, either labda uangukie mkono mzuri, lakini ni sad mzazi akikufa ukiwa myoung. Juu watu madhangu alidedi nikiwa grade class 5 1999, na tumezaliwa tukiwa wawili, mi na bro yangu.
Ulikuwa na miaka mingapi wazazi? Okay.
Alikuwa mwachanga bro yangu akiona 9 months. Sasa ni mbaba ako 25 years. Namgotea, namsalimia pali yako, anaitwa Moses Kuria Wangari, ako Gilgil Kikopey.
Sasa mama alivyofariki, wazazi walivyofariki, ndio
Mamangu alipokufa mi nililelewa na nyanya yangu, but my mom hata kabla hakunilea mimi juu alikuwa anapenda pombe. Saa mi nyanya yangu ndiye alinilea na sister ya madhangu. Saa mother alipodedi, ile shule nilikuwa nasomea nikaambiwa nipige transfer juu anti yangu asikuje na nishachangiwa ile pesa ya mzazi, juu anajua anti yangu ndio mama yangu.
Okay.
Saa nikawaambia wanipige transfer, wakanipelekanga ushago. Ushago nikakuwa naangaliwa na wajomba, lakini changamoto tu zikakuja, sikumalizanga shule.
Ukaolewa.
Nikatoroka nikarudi Nairobi. Saa kurudi Nairobi nikahepa, nikaenda nikajiunga na madem, saa nikaanzanga kana.
Nasema uanze maisha yako.
Saa nipambane na life vizuri.
Ukiwa na miaka mingapi?
Ndi siwezi kumbuka. Saa nikashikana na marafiki. Marafiki lazima tungeendanga reggae, raha lazima watu wakule.
Ulikuwa unaendaje rege wakati hauna kazi hauna?
Reggae sina sana nafuatana na company.
Okay.
Saa hiyo company si ndio utajipata, utaenda utapatana na watu wako celeb, kumbe ni magaidi tu.
Okay.
Saa hapo ndio utapata umeshikana na vijana si wazuri.
Hapo hujaolewa lakini.
Hapo saa ni reggae tu, yani ile unafuatana. Nikakaa nikakuwa naendanga job kwa massage. Aya, after kwa massage unatoka, yani nilikuwa nisha give up na life juu mabeshte zangu wote wako na watoto.
Okay.
Sasa wako na watu wakubwa wakubwa, yani ni
Ukienda kwa massage vipi unaenda kukanda?
kukanda watu ile ukishatoka huku unaenda kustrip, yani saa alafu unakunywa pombe sana. Ushachoka na maisha, wewe si unajua ukipita mahali ungepitanga Huruma uulize Mumbi, utaambiwa tasa ameenda hivi, unaona ile jina.
Tasa, mbona unaitwa tasa?
Saa ati juu sina mtoto, mabeste zangu wako na watu, lakini ilikuwa ni time ya God iko imefika.
Hauzai.
Saa harakati
Ukisema stripper yamaanisha kwamba ulikuja na
kustrip ni ile kwenda kwa club kudance tu na chuma ile. Saa
Ilikuwaje ukaanza kitu kama hiyo? Kuna mahali ulienda ukafundishwa? Maanake lazima uwe na ujuzi.
hapana, si unajipatanga company. Sasa unaona unafuata mabeshte venye wanadu. Sipia unataka ushuke mawivu kama hao, yani upige look. Hapo ndio nikakuja kwa ile club niliendanga, iko hapa Park Road, inaitangwa Super Mambo. Hapo ndio nilipatanga husband huo, bwana yangu sasa, baba Maya Mohamed.
Okay.
Saa hapo ndio akatumana, akatuma waiter akasema aende itu ule msichana na dance hapo. Nikakuja, walikuwa 5 guys. Akaniuliza na take drink gani?
Nikamwambia Tusker Malt. Wakaangaliana wakacheka. Wakalia, "Hey, Tusker Malt tena, we itishe ile kitu unakunywanga." Nikamwambia sina kunywanga hiyo. Wakaambia, "Oh, itaenda ulete Tusker tano." Saa wakatoa kofia, nilishtuka, nikaenda nikatoa zile costume za kudance. Nikaenda nikavaa nguo. Hapo saa ndio nilienda nikakuwa Bibi ya wenyewe.
Bibi wenyewe. Na huyo ndo ulikuwa umekaa naye muda mrefu?
Hapana. Sasa huo ndio alikuwa second husband wangu.
Sasa twende kwa ule first husband.
Huo tuliwachananga tu yani.
Ilikuwaje kwanza kabla
Juu sipati mtoi. Akiona beshte yangu na ball inakuwa ni vita. Nilishingi na mablaka iko macho.
Vipi yani, labda tuelezee.
Yani vita juu anasema nikaa napata ball natoa, unaona hizo vitu. Lakini mimi Lulu, watoi wangu wote watano sijaipata ati ile msichana upata mimba natoa. Yes, mademu toa, lakini wangu wote watano wako.
So huyo bwanako wa kwanza ulikuwa unamuelezea kwamba sijashika mimba?
Sijashika, haelewi. Sasa unajua kuna friends huchochana. Ikakuwa ndivyo hivyo, hiyo ndo ikaishanga hivyo.
Miaka mingapi?
Ya 9 years.
Ukavumilia miaka
Lakini pale bado ni kichapo, unaona.
Kuchapa tu ni stori za mtoto.
Mtoto unaona, lakini mtoto ni Mungu peana. Jua wakati tulishikana na Emedi, sikukaa sana nikapata ball.
Huyo ni bwana wa pili sasa.
Bwana Sasa na ndiko bado tu hiyo familia imenishikilia. Hata kaa nimegeta hao watu wengine nje bado wanatambua, wanapenda hao watoto wangu.
Tuanze na huyu bwana wa pili sasa.
Huyu bwana wa pili ilikaa mtu akapata ajali akakufa, akaniwacha na mtoi
Mtoto mmoja.
Wa 40 days, na sasa ni mdem ako 13 years.
Alifariki na nini?
Askari tu walimuua.
Kisa?
Alikuwa na company. Sasa unajua walisema alikuwa mwizi juu alipatikana na company mbaya, pia yeye akakufia in the mix.
Lakini wewe unaamini kwamba alikuwa mwizi?
Mi sasa siwezi amini, unajua huwezi tetea mtu. Unajua mtu hujitetea pake, you never know, huwezi tetea mtu.
Alafu
Akakufa, nikapambana na maisha, nikapatana na msee, nikapata boli ya pili. Saa mi nilikuwa naendanga Gikomba na chambua chambua, mi napenda kujiajiri, sipendi kuandikwa juu nikiandikwa uninyang'anya do. Saa nilikuwa naendanga nachukua masocks, sweta, nakuja naeka kwa kibanda. Nikazanga second born, anaitwa Natalie Mukami. Nikashughulika, nikajaza
Huyu second born umemzaa kwa ndoa?
Sasa kwa ndoa, yani nilipatana na msee, nikadhani tutasaidiana, kumbe nilijipata tu, yani nikaenjoiwa tu.
Ulienjoiwa vipi? Wajua tuelezee, hatuelewi story yako vizuri.
Kuenjoiwa, yani unapatana na mtu, unadhani ule mtu atakuoa, kumbe yako after body yako, unaona?
Ukamwambia kwamba wewe mjamzito.
Saa hivyo ndio
Stories zikaisha.
alinitoka. Nikang'ang'ana, nikaona sitatoboa. Saa nimefikisha watoto wawili, nikaita rafiki yangu, nikamwambia nataka nikuachie hii job na hao watoto, mi kesho naingia ingia naenda Saudi Arabia. Hivyo ndio niliwachia rafiki watoto na nikaenda Saudi Arabia.
Ukisema kwamba umeenda Saudi Arabia, maanisha kwamba ulikuwa na pesa wewe mwenyewe za kupatia safari?
Nilienda nikajaziwa na agent. Nikatafutia agent hadi madem. Sawa, wasichana wenye nilitafuta wakaniambia, si hatutaenda kama hujuendi na sisi. Nikawaambia ndaenda, tukaenda pamoja. Nikaenda Saudia, Dammam, nikakaa 2 years.
Maisha yalikuwaje?
Huko. Sasa
Ulitoka hapa ukisema kwamba unaenda kufanya kazi gani?
Naenda kazi. Sasa nilikuwa najua Saudia ni kazi ya house girl. Nikaendanga, nilienda kwa familia tu poa. Juu wale ukitaka kuishi nao waambie unataka kuslimu. Sasa mimi huku nilikuwa nishaslimishangwa.
Ona baba ya.
Nikamwambia nataka kuslimu na nataka niitwe jina fulani. Nikamwambia nataka nislimu niitwe Yasmin. Wakaniita Yasmin. Na wakanislimisha, tulikuwa tunakula nao pamoja. Rafiki yangu ananipigia ananiambia, mimi siku tatu sijakula. Namwambia, ai, Huku na mimi napigana tu na hizi chakula, lakini si Waarabu wote wabaya.
Mm. Mhm.
Lakini pia si mademu, ukienda huko jua ni kazi imekupeleka.
Mhm.
Achana na bwana ya mtu ama vijana wa hiyo boma.
Mhm.
Juu hizo ndio vitu ziuleta risk kwa life ya mtu huko.
Mhm. Mhm. So maisha yako Dammam ilikuwa maisha.
Yeah, Dammam ilikuwa maisha tu poa, lakini kazi ndio mingi.
Mhm.
Ikafika nikagonjekanga hii homa, nadhani ndio ilikuja Kenya juzi juzi, watu wakasema ni COVID.
Mm.
Saa nilipogonjeka hiyo homa kupeleka uhusi, nikaenda nikaekwa kwa chemba peke yangu for 2 days. Saa nilikuwa nimebakisha 1 month nimalize contract. Ule mama bwanake akanishughulikia tikiti, akasema nirudi juu niliwaambia nikirudi Kenya ndarudi kazi. Sasa ikakuwa sister huu msichana nilikuwa nimewachia mtoto amekufa.
Mm.
Sasa unaona nilipopigiwa nililia kilio ile pain sana, nikamwambia "Hey, hata sister yangu amekufa." So ule mzee alishughulikanga makaratasi, kaa nimebakisha 1 month akanirudisha Kenya.
Mhm.
Saa juu ya ile homa nika ilikuwa kitu waliogopa, unaona, kila mtu alikuwa anaogopa.
Kigeni, kila mtu alikuwa na. Mhm.
Saa nikarudingi Kenya. Kurudi Kenya nikakaa, nikachukua watoto wangu nikakaa 3 months, nikaenda ushago. Ushago saa nikaenda kuanza life huko. Saa wakati niliporudi ushago na wale walisikianga CV bwanangu alikufa, yani walikuwa wanajua CV mimi ni mwizi, unaona.
Kwa nini wakuite mwizi wakati hujatuambia?
Saa wakati waniite mwizi ni sunaona bwanangu alikufanga, yani alishutiwa. Sunaona si story ikifika inafika, si venye we mwenye story unajua.
Mhm.
Sasa unaona wanajua mi nilikuanga bibi ya mwizi, mara nilibaki sijui na bunduki.
Mm.
Saa nikiwa huko ushago hadi wamama wakienda kwa duka wapatane na mimi, mama hata heri apite kwa shamba ya mtu ndani tusipitane, anadhani ndamuibia, unaona. Yani nilifeel vibaya sana. Saa maisha ya ocha kabla ni adapt, nikaona ushago watu wanavuta bangi sana. Nikaona hii ndio mdira ndajiandika huku ndio watoto wangu wapate lisha.
Mm.
Sasa mimi nikakuwa nakujia bangi Nairobi na wapimia huko na kijiko, ukikuja na maziwa ndakupimia, si watoto wangu watakunywa ile maziwa.
Mhm.
Ukikaa na viazi mi ndakupimia, si bora mi nataka food, watoto wasikose chakula.
Mm.
Ikakuwa hivyo ndio watu wakakuja wakaelewa nilichinchingi.
Mm.
Saa kuna anti yangu akaenda akaniletea askari akasema naharibu boma nauza bangi.
Mm.
Saa wakati nililetewa askari na watu wa nyumba kumi, nikaacha hiyo maneno hapo, nikapata ball.
Ulishikwa ama uliachwa?
Sikushikwa. Sasa walinipata kwa shamba navuta bangi napanda mahindi hadi huo chief na askari wakashindwa. Nikaambia niko tu na hii moja na navuta niweze kupanda mahindi.
Mm.
Wakunishika wakaniachilia, akasema na tusisikie tena unauza bangi.
Okay.
Sasa hapo ndio nikakaa nikapatana na kijana tu huko ushago. Sasa mimi nikadhani ati nimeangukia, kumbe mimi ndio niliangukiwa.
Mm.
Nikapata third born. Third born pia huo baba mtoto hivyo ndio akakam akaniwacha na ball, nika struggle tu.
Na sababu ya kukuacha huyu baba hawakwambii?
Hata sijui akaniambia ni ile mtu tu anatoka anaenda. Third born wangu anaitwa Latifa Gathoni, lakini nickname yake anaitangwa Lulu.
Mm. Mhm.
Anaitwa Lulu, ako PP2.
Mm. Mhm.
Tukakaa ushago saa nikatoka huko village ndani nikakuja place saa yenye mimi nimejenga nyumba inaitwa Kikopey. Kikopey tena nimeenda niko na ball ya fourth born.
Ulijenga nyumba na pesa zile za
Za Uarabuni kidogo nikabai mabati nazo, yani hizo do za Uarabu yani zinakuanga tu zinaishianga kwa pombe, yani hazisaidiangi mtu.
Mm.
Juu ule unatumia kufanyia kitu afanyangi ile kitu unataka, mtu kudhulumu tu.
Mm. Mhm.
Juu kuna mjomba wangu alikuwa ameniambianga tubai gari kuwe taxi.
Ulikuwa unatumia mtu pesa za Mhm.
Baka wale waliniblockingi hata sijuangi anakuanga wapi.
Mm.
Lakini hizo ni vitu zilishapitanga ngoda na maisha ingine ya mtu.
Mhm. Mhm.
Sasa hivyo ndio nikaendanga hiyo place inaitwa Kikopey, tukajenga hao, lakini majirani wanashinda huyu msichana. Sasa tumeenda na brother yangu juu mjomba wangu ametufurusha huko nyumbani. Sasa tumeenda kwa ile land mamangu alikuwa amepeangwa, tuanze maisha. Kumenyesha, tuna vitanda, yani tunalalia tu mawe, uko na watoto, uko na ball. Kuna mama mwingine anaitwa Mama Maiko, alituwelcome sana, alikuwa na risk, anaenda anafua nguo, anakuja anatupea chakula. Na mama mwingine anaitwa Eunice.
Usiwataje tu, tuambie tu story yako.
Saa hao ndio walikuwa wananishughulikianga, nikazaa third, huo fourth born.
Kaza kwa hiyo nyumba.
Hiyo nyumba baridi, mtoto akaanza kugonjeka. Saa wakati saa COVID ikakam ikaniharibia job juu nilikuwa nauza tu mogoka hapo. Nikasema nirudi Nairobi, nikaambia brother yangu acha nipeleke Maya akasalimie nyanya yake. Tuliporudi Nairobi nikapigia brother yangu nikamwambia, we itabidi upambane na hali ya huko Gilgil, mi nimeona nianze maisha tena Nairobi.
Uliwaachia watoto?
Mi niko na watoto wangu si wachangi.
Ulienda na watoto wote? Na nyumba umejenga mwenyewe? Nyumba ya mawe?
Ya mabati tu, but ni ile temporary, ile yani utaweza kuweka kichwa badala uende uombe mtu pa kulala na watoto.
Okay. Ya kushikilia. Okay.
Sasa nikarudi Nairobi, nikaambia brother yangu wacha ning'ang'ane na Nairobi. Nairobi nikaanza tu biashara, nikapata nimejikimu, nimepata nyumba. Kuna best yangu anaitwa Njeri na Linet wakanileteanga kitanda. Saa kuna vitu nilikuwa nahitaji huko, kuna rafiki yangu anaitango Jailan, alikuwa anaendanga huko sana na gari, akiwa hapo Kikopey ananipigia, Mumbi unataka nini? Namwambia kitu fulani, ananibebea.
Hapo uko na mjamzito? Okay.
Nishazaa sasa huo fourth born. Sasa niko huku Nairobi. Sasa huku Nairobi harakati naendelea tu kung'ang'ana nao watoto wengine, nikaanza kuwa hoka, napika njugu, nazururisha na viatu, nikapata ball ingine.
Huruma bado ama nje?
Huruma, si unasikia huruma inaanga huruma wewe. Nikapata ball ingine, nikazaa fifth born, anaitwa Giovanni.
Hawa wote kila mmoja na baba yake.
Kila mtu mmoja na baba yake. Ikakuwa ndivyo hivyo. Unapata ukitafutia wengine, unaona? Lakini unapata unajiweka on risk. Sasa ikakuwa nang'ang'ana tu. Sasa niko na watu watano.
So maisha yakoje na watoto, kila mtoto na baba?
Maisha kila mtoto na baba yake, ile hao inakuanga tricky. Juu atakuamkia na zako au zako. Sasa mimi si unaona niko tu ni mimi peke yangu, sitabidi tu ukae unawaangalia. Lakini ni changamoto
So unajikimu vipi make sure kwamba watoto
kujikimu. Kaa saa hii nilikuwa na hoteli, but kaa juzi venye kulikuwa na zogozogo huko Huruma Kiamaiko, hoteli yangu ilikuwa moja ya kuspoiliwa. Sasa sina, niko tu.
Ya kuspoiliwa unamaanisha?
Yaani kuspoiliwa, waliharibu kila kitu. Unajua ni ile walikuwa wanapita wakiharibu. Hata kama wanakujua saa hiyo wakutambui. Thermos zikavunjwa, sufuria zikaharibiwa, jiko.
Sasa umeanza tena zero.
Saa niko zero, niko hivi unaniona, na lazima wale watu hii wakule, lazima nijue ndafanyaje.
Ann, shikilia tu hapo hapo. Mtazamaji, tuko na Ann ndani ya studio na naarifiwa kwamba tunaenda mapumzikoni kwa hivi sasa. Tunarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.